Nchi ya Kongo kuwaua vijana wake. Bana, serikali ya Kongo imeua vijana wapatao 170 kwa njia ya kuwanyonga katika wiki iliyopita na wengine 70 wametarajiwa kuuawa. Waziri wa sheria ya nchi hiyo alisema Jumapili katika taarifa ya shirika la habari Association Press. Yani, waziri alisema wanaume hao wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 walikuwa ni moja kati ya majambazi ambao wanatumia silaha za jadi, yani ni wauni kama panyarodi wa huku Bongo, naweza kuita kwa jina hilo, kama panyarodi wa huku Bongo, waliojulikana kama Kulunas Boys, ambao waliuawa katika gereza la Angenga kaskazini magharibi mwa Kongo. Ikiwa ni ishara ambayo huko Kongo imewafanya vijana wengine wengi wazidi kupata uoga kwa kile ambacho kimefanyika kwa muda mchache, yani kuanzia mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025 vijana walinyongwa wengine 45 katika mwaka 2024 Disemba, na wengine 57 waliuawa huko ndani ya masaa 48 yaliyopita. Mpaka kwa hivi sasa ni ishara ambayo imewashtua watu wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, ikiwa ndege iliyowabeba watu 70 kutoka Kinshasa imewasili Angenga, lakini serikali haijatoa maoni kuhusu hali ya wafungwa hao. Waziri wa sheria Constant Mutamba ambaye anasimamia mauaji hayo aliwaambia waziwazi kwamba sasa hivi ni muda rasmi basi wa kuaga basi wapendwa wenu, wa kuaga ndugu zenu. Na mbali zaidi vijana hao walikuwa ni wadogo sana, yani walikuwa wanalia machozi yani yanayotisha kabisa, kulingana na kwamba kile ambacho kilikuwa kinaenda kutokea walikuwa wameshaanza kukiona machoni kwao, kwani watu wa mwanzo walikuwa wameshanyongwa na wengine wameshanyongwa, kwa wengine tena ambao wanaenda kunyongwa mpaka kwa hivi sasa ni ishara mbaya zaidi ambayo inaenda kuwakuta vijana hao ambao walikuwa wanajihusisha na ukabaji na utekaji na kupora mali za watu ambao wanafanya katika nchi hiyo, lakini pia wasafiri mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, hususan madereva wa magari makubwa. Imeripotiwa kwamba kuna vifo vingi ambavyo vilikuwa vinaripotiwa vijana hao wakiwa wanahusika, yani Kuluna Boys. Mpaka kwa hivi sasa vijana hao wamekuwa ni vijana ambao walikuwa wanajitenga kulingana na kwamba nchi hiyo ilikuwa haina viwanda, haina sehemu ya kufanyia kazi vijana hao. Mimi nafikiri kwamba katika nchi hiyo, katika kitendo ambacho wamekifanya ambacho ni kigumu zaidi katika mwaka huu wa 2025 kwa 2024, basi ni kitendo hichi ambacho hakitasahaulika na wazazi wengi zaidi wameonekana kwamba kuchukizwa na serikali hiyo iliyoko madarakani kwa kitendo hichi ambacho kimefanyika wazi wazi bila hata huruma, kwani ni maamuzi ambayo ni magumu zaidi kuweza kufanyika. Mbali na hivyo, kuna mwanajeshi ambaye alitoka katika nchi ya Marekani akiwa na wenzake wawili ambayo pia hata naye pia amejumuishwa katika jambo hilo, kwani alijihusisha na swala zima la kumpindua rais aliyekuwa madarakani, kwani babake mzazi ndo alikuwa mmoja kati ya mtu anayetaka kuipindua rais huyo, kwani kuna maamuzi ambayo alikuwa anayafanya na hayakuwa sahihi. Kijana huyo mwisho wa siku alisema kwamba babake alikuwa anamlazimisha kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, na kwa hivi sasa hawezi kujibu chochote kile, kwani babake mzazi ameshafariki na hakuna mtu mwingine wa kuweza kumtetea kwa kile ambacho babake mzazi alikuwa amemwahidi. Bana, wote kwa pamoja serikali ya Marekani imeweza kusimamia na kusema kwamba vijana hao ni raia wa Marekani na wanapaswa warudishwe Marekani, kwani ni vijana kutoka Marekani, ili adhabu ikachukuliwe kule kule Marekani. Mpaka kwa hivi sasa basi uhai wao uko mikononi kwa miamba kutoka katika Kongo, yani DRC. Bana, mimi nafikiri kwamba hayo ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Nimejaribu kukupa short story katika mfumo ambao utauelewa zaidi. Basi idondoka katika comment, je, hichi ambacho kimefanyika, je, ni halali au sio halali? Bye bye for now.